Ninaitwa Merry Bashumika, ni Muhaya aliyeokoka. Haleluya. Nampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo mimi siwezi kukuhubiria injili ya pole kwa sababu mimi sikuzipata hizo pole. Wazazi wangu hawakuwepo, kwa hiyo nilikomaa mwenyewe. Kwa hiyo nakuhubiria kikomando. Kwa hiyo kama unataka pole usubirie mchungaji ambaye alilelewa kwenye pole ndio atakuhubiria. Ila mimi hapa nakwambia silaha tunashika hivi, tunapiga hivi. Ukileta ujinga tunakupiga wewe, tunakurudisha nyuma, tunaendelea wapi? Mbele. Sio kama unanielewa? Ukileta wewe si umeshika silaha uko mbele yetu. Kwa maana ukizingua tunapigwa. Sasa inabidi tukupige wewe, tukurudishe wapi? Alafu sisi twende wapi? Basi. Kwa sababu tuko vitani. Risasi nataka kutupiga, alafu wanaleta mbwembwe na huko mbele yetu. Unabidi upigwe kwanza wewe. Urudishe wapi? Alafu sisi twende wapi? Maisha yanafanyaje? Usikubali mtu akupite mbele alafu ni mjinga. Usikubali mtu akae kwenye kiti chako. Kamata kiti, mimina huyo mtu ili ukae kwenye nafasi. Halo. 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 Somo letu linasema nguvu za jina la nani? Halo. Vijana mpo jamani? Eh? Vijana wa hapa mmeniangusha, lakini nasema. Naanza na wa kike. Mama mchungaji njoo. Watoto wa kike wote mniangalie, mniangalie ninachotaka kusema. Leo. Kwa sababu mnatuchosha na maombi, mnataka kuolewa lakini hamna position ya kuolewa. Unakuja unaniambia nikuombee, unataka kuolewa na mtu mzuri smart. Wewe mwenyewe unakuja kanisani na kanda mbili. Atakutambulishaje sasa? Wadada mpo? Huyu si mama mchungaji? Umemuona? Unaona gauni lake? Unaona nywele zake? Unaona kiatu chake? Unaona mkanda wake? Lakini huyu ni mama yako. Kuna wasichana hapa nikiwapitisha niwapange na mama mchungaji. Mtu akija kuchumbia atachumbia mama nani? Wadada wote wamevaa simple kama wanaumwa miguu. Sijui mnanisikia nyinyi? Wamevaa nini? Wanatembea hivi hata pozi hawana. Utafikia unasukuma na mlevi. Binti lazima ainuke juu kidogo, alafu atembee kwa muondoko. Binti anavaa nguo inayomtosha. Tunaelewana? Kuvaa nguo ambayo haikutoshi ni umaskini. Unashona kubwa ili uendelee nayo miaka 3. Tegemea kuolewa na maskini. Wasichana, mkesha tunakuja kufanyika hapa. Kongamano zinafanyika hapa. Muwe smart. Mvae viatu vya juu. Wafanye mazoezi. Sio, umenielewa vijana? Eh? Hivi unafikiri kina Rebeka walikuwa kama hivyo? Wakina Sara mpaka Ibrahimu anamwambia ulivyo tu mzuri kule wataniua. Inabidi tu nikatae. Maana yule mfalme akikuona ulivyo tu mzuri. Mtu achani nywele. Roho Mtakatifu achanagi nywele. Roho Mtakatifu ananena kwa nini? Nywele unachana wewe. Mswaki unapiga wewe. Kuoga unaoga wewe. Binti ana magaga. Binti hajaonyeshi, hana familia, ananuka kikwapa binti. Excuse me. Wakati wa vijana huu ndio wakati wa nyinyi kupata muujiza. Ukisikia kongamano kama hiyo ujue unataka kuolewa. Kwa hiyo watakuja vijana wengine sio kwa sababu ya kuja mkesha, wanakuja kuangalia wachumba. Si umenipata?
Binti ukimwangalia sura haijulikani, nywele hazijulikani, kama amesuka kama amechana, yani haeleweki. Nyono iko hivi inashuka inapanda, haionyeshi. Yaani hatujui. Mnawafanya vijana watutongoze sisi mama zao, wanawaacha nyinyi. Wasichana mnanisikia nini? Kafanyeni kazi mpate hela mjipendezeshe. Si unanipata? Eh? Suka nywele upendeze. Sijui kama unanielewa vizuri. Eh? Wasichana mnanielewa? Kuanzia leo tukiingia kanisani tujue binti ni nani. Eh? Tujue binti. Vijana mpo? Eh? Lakini vijana wa hapa mnajipigia makofi, mnajitahidi. Mimi sina somo la vijana, ila nataka nikwambie vijana wa sasa hivi ndio wanaofilisi kanisa badala ya kuliletea maendeleo. Vijana wa sasa hivi ndio wanaongoza kuomba hela kwa mchungaji badala ya wao kupeleka hela kwa nani? Kwa mchungaji. Vijana wa sasa hivi ndio ombaomba kanisani. Vijana wa sasa hivi ndio tunawachangia kanisani kwa starehe za miili yao. Vijana wa sasa hivi hawana hata mahali ya kutoa. Vijana, sijui umenisikia wao? Eh? Hivi wewe umezaa mtoto wako, alafu kila siku linakuja tu, mama nataka mega, mama nataka hiki, nitandike. Alo, sio kama unanielewa? Somo langu linasemaga hivi, kijana ni project ya Mungu. Ni project ya nani? Project ina maono, ina kazi na maadili. Kijana wa kiume anabebwa na maono, kijana wa kike anabebwa na maadili. Sio kama unanielewa? Mariamu alichaguliwa kwa sababu alitunza mwili wake. Lakini leo binti anazaliwa kanisani na bikira, na bikira inapotea kanisani. Makanisa sasa hivi yanameza bikira za mabinti. Sasa anazaliwa na watu wa Mungu kanisani, ana usichana wake, na kisha anakuwa ndani ya kanisa, na usichana unapotelea wapi? Hello? Lakini Mariamu alijitunza, haleluya. Rebeka alichaguliwa kwa sababu alikuwa anajua kufanya majukumu bila kuambiwa. Wakasema tutaweka pale ngamia, atakayewanywesha huyu anaonekana atafaa kule kwa mfalme. Lakini binti wa sasa hivi hajui kutandika kitanda. Hajawahi kufika hata nyumbani kwa mama mchungaji amwambie mama mchungaji, naomba nguo za mchungaji nizinyooshe, nifanye mazoezi ya kunyoshea mume wangu. Mungu hawezi kuchukua mtumishi wa Mungu akupe wewe, sababu atakuwa anakuja hapa ni mchafu. Kwa hiyo tegemea kuolewa na mpita njia. Sijui unanielewa? Halo? Hapa duniani hakuna muujiza, muujiza wote unatengenezwa. Kama ukuandaa muujiza, pole. Anza kujipanga sasa hivi. Hatutaki tena mabinti wa kututia aibu. Kijana anamwambia leo nakupenda, jioni kijana anapokea karatasi ya A4. Sina simu, simu imeharibika, sina vocha, sina nguo, sina nini, sina hiki, imeisha, sijui kimepanda, sijui kimeshuka, sina hiki. Pumbavu wewe. Baba yako mwenyewe hujaribu kumpa hiyo karatasi hayo mahitaji aliyekuzaa. Utawezaje kumpa kijana mahitaji yote yale? Unakuwa kahaba wa kanisani. Tunataka mabinti wanaochapa Wamepita hivi wanaolewa unatoa macho wewe. Pata akili wewe. Maana binti ana sura mbili, kuna Vasti na Esther. Sasa jichanganye kwa Vasti. Esther atatumia nini? Sasa hivi nyama zinataka kuliwa sokoni. Wadada funga miguu yenu. Miili ya wadada imekuwa karanga. Vijana mshindwe kwa jina la Bwana. Mnataka kuwaonja watoto wa kike na wote mko kanisani. Unamwambia binti akuonyeshe sio karanga zile. Na wewe binti amka usingizini. Haleluya. Mwambie mimi sio karanga, mimi ni hekalu la Mungu. Mimi ni nyumba ya Mungu. Tangu ulipoanza kuonyesha nani kapeleka posa? Halo. Halo. Habari. Jamani, mimi sihubiri vijana. Ila nilitaka tu nikuonyeshe kwamba tunapowazaa tunataka mtutunze. Binti mmoja akaja ananiambia, sasa mtumishi, yani yule alikuja kunichumbia, akaniambia nimuonyeshe, nikakataa. Akaenda kule kanisa la jirani akaonyeshwa, akaoa. Akaja na mwingine akaniambia nimuonyeshe, nikakataa. Akaenda kanisa la jirani akaonja, akafanyaje? Kwa hiyo nasemaje? Nasema sasa itakuwaje sasa nitaolewaje bila kuonyesha? Pumbavu wewe. Sio kila anayeingia hapa kwenye mlango kama ni kondoo. Wengine ni mbwa mwitu. Kama wako Dar es Salaam wasiotaka kuonja watakuwa huko nchi nyingine. Kama wako Tanzania watakuwa Kenya, watakuwa Kongo. Na kama wako Afrika watakuwa mabara ya Ulaya. Lazima aje mtu ambaye aonyeshaji, ambaye aonyeshi, aje kutafuta mtu mwenye anajitunza. Kuwa na msimamo na mwili wako. Nilienda kanisa moja, vijana wanasema wadada waume wametumika kuliko wanawake walioolewa. Vijana wananiambia hivi, mama, beki zao hazikabi, yani ndani ya miili yao pamelegea. Inakuwa kama mifuko ya kufungia chakula. Binti mwenye neno la Mungu, mwenye Mungu ndani, unakuwa kama box, unakuwa kama karamu. Binti, funga miguu yako. Na wewe kijana ufunge suruali yako. Sijui kama mtanipata. Nataka nitafute na kiboko ni wachape. Mnamwaibisha Kristo. Maana aliyeolewa na huyu anatumika na yeye mmoja. Huyu anaonyesha, huyu anaonyesha, huyu, na wanatoka. Wanafunga ndoa hapa kesho, utamwona binti analia nini? Karanga. Halo? Kama umekaa karibu na binti, mwambie wewe ni dhahabu. Mwambie tena wewe ni dhahabu. Dhahabu inakaa chini ya ardhi. Haleluya. Dhahabu inakaa wapi? Dhahabu haijawahi kutoka kwamba njoo mnichimbe. Watu wanatafuta hela, watu wanatafuta magreda, watu wanatafuta mashine, watu wanatafuta tochi, watu wanakufa wakati wanatafuta dhahabu, wanatumbukia kwenye mashimo. Huyo ndo binti. Nataka kuolewa, CV una. Hujui kutandika kitanda, haujui kusaidia kupika, ukipika kweli unaunguza, unaangalia tu TV, huwezi chochote, mamako unamsemesha mpaka amekuchoka. Wewe utaolewa na nani? Huwezi kuja mkesha, huwezi kufagia kanisa, huwezi kudeki, enda huwezi chochote, na nguo yako umekuja kanisani hujainyosha. Haleluya. Wewe mzazi unajisikiaje unakuwa na binti kama huyo? Binti ovyo kabisa. Anatembea amevaa, lakini kila kijana anaona yuko uchi. Thamani ya binti inashuka, thamani ya kijana inapanda. Hata akilala na mia. Kwa sababu wewe unaanza ni binti na baadaye unakuwa mama, na baadaye siku zako za kuingia bridi zinakoma, huwezi kuzaa tena. Mimi baba yangu amenizaa akiwa na miaka 60. Chunga. Kwa sababu wewe ni glasi, ukivunjika umefanyaje? Umevunjika. Usiangalie Biblia inakufariji kwamba ukiokoka unakuwa bikira safi. Pole.
Tunza usichana wako, binti ni CV, ongea vizuri. Wasichana na midomo yani hivi hivi, yani akishaokoka kiburi. Tafadhali, wanawajeuria mama zao. Mama yako anakuongelesha masaa 3, oshe vyombo, oshe vyombo, oshe vyombo, fagia.